Tupo Kisewe. Kuna mkaka hapa. Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Freshi mzima wewe?
Mimi mzima. Kwa majina naitwa Saidi Juma Saidi almaarufu Muha Stam. Nakasema ubahili unasababisha kuzorota kwa mapenzi. Ni sahihi kabisa, hiyo maana naikubali, siipingi.
Kwa nini yani?
Nasema hivyo kwa sababu nitakuwa na hoja takriban tatu. Unaona, hoja ya kwanza nazungumzia kwamba siku zote mahusiano sio pesa, ila ili mahusiano yadumu ni lazima pesa itumike kwenye mahusiano, si ndio?
Kweli kabisa.
Ehe, lakini hoja ya pili, katika mahusiano kuna changamoto nyingi sana, aidha kwa upande wa mwanaume au mwanamke, si ndio? Changamoto hizo za kimaradhi, mmoja akiwa na changamoto hiyo, hasa wa kike, ni lazima apate kuchangiwa kwa shida hiyo iweze kutatuliwa kama kweli unampenda. Lakini ya tatu pia, changamoto nyingine ambayo naweza nikaafiki kwamba ubahili unasababisha kuzorota kwa mahusiano, naweza nikasema ni masuala mazima ya kutokuwa na uwazi ndani ya mahusiano hayo. Nikiwa na maana mtu unaweza kuwa unafanya kazi unaingiza 10,000 kwa siku, si ndio? Lakini ile 10,000 unaingiza kwa siku, ndani unaacha buku, si ndio? Sawa, ile buku unaweza kukimu mahitaji, lakini inategemea ni mazingira yapi unayomwachia mtu yofanyia kwenye mahusiano. Na wewe anaweza kuwa mke au mtu ambaye tunalitumia kwenye mahusiano. Kwa hiyo ubahili unasababisha mahusiano kuzorota. Na hiyo niishie hapo, japo na mawazo mapana zaidi.
Ndio utuambie sasa mawazo yako mengine.
Mawazo yangu mengine ndo kama hivyo nilivyokuambia kama hapo awali nilivyosema, ya kwamba hizo ni moja ya sababu ambazo ni za msingi zaidi, si ndio? Lakini pia ubahili huo huo unaweza ukachochea kwa kiasi kikubwa mtu kujiona labda kama yeye kwenye mahusiano adumu, kumbe ndio anafanya mahusiano yake yasidumu. Sababu leo utatoka hapo utampata mtu mwingine kama una tabia hiyo, mahusiano hayawezi yakaendelea, lazima yatazorota tu, inabidi ubadilike kitabia.
Yes, kuna kuvumiliana.
Ndiyo, kuvumiliana kupo, maana tunapozungumzia mambo ya kuzorota kwa mahusiano, cha kwanza inabidi kila mmoja awe muwazi, si ndio? Lakini kwenye kuvumiliana huko haiwezekani wewe unamficha mwenza wako, bado unaingiza 5,000 kwa siku, mwisho wa siku anakuja kujua, alafu unaambia ulikuwa uingizi chochote. Kweli hapo uaminifu utapungua, na kuvumiliana huko ataanza kukupunguzia uaminifu mkubwa zaidi kwa mahusiano yanashuka.
Yaani kuzorota ni nini?
Kuzorota naweza nikatoa maana tatu mpaka mbili maana kuzorota. Kuzorota ni neno la Kiswahili ambalo lina maana ya kushuka au kutokua kwa kitu fulani, si ndio? Ikiwa na maana labda kama ni mmea umeupanda na kumwagilia na kutegemea ustawi kwa ubora zaidi, ule mmea unashangaa unaanza kusinyaa, pale ule mmea utashuka kwa sababu utakuwa uongezeke na wala sehemu yoyote. Lakini pia kuzorota ni ile hali ya kuzoofika kwa kitu fulani, si ndio? Ndio kupata ukubwa zaidi ule unaotegemewa au unaotazamiwa. Kwa naweza nikazungumza kwa maana hizo mbili kwa mtazamo wangu.
Ushakutana na mtu ambaye ni bahili
Ni bahili kwa upande upi? Yaani kwa upande wa mahusiano, kunihadisia, kwa upande wa kimaisha?
kwa upande wa mahusiano,
Kwa upande wa mahusiano nishapata kukutana naye, naweza nisema hivyo, ila yeye alikuwa ananihadisia mimi kwa sababu alikuwa ni mshikaji au rafiki yangu wa kiume.
Ubahili wake ulikuwa yaani ukoje?
Yule kwa jinsi alivyokuwa anaelezea ubahili wake yeye, anachozungumza kwanza kwenye mahusiano, aliwahi kupigwa tukio kwa sababu kuna binti alikuwa anampenda sana, hapo yule binti akaja akamsaliti, unaona, kwa njia ambazo yeye hakutegemea. Kwa baada ya kile kitendo kipitia, unaona, kikamfanya yeye hali ile imuathiri kisaikolojia, mimi naweza nikasema hivyo, kwa sababu mpaka leo anakwambia wanawake ni waongo, unaona, katika mahusiano. Lakini nijaribu kumshauri na kumwambia kwamba mahusiano ni ya watu wawili na maelewano, si ndio? Lakini kusema uongo, kuna watu wanaongo, kuna watu wanadumu, au sio dada?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo naweza nikazungumza hivyo ese. Kwa hiyo tukio lile lilopigwa ndio likamfanya asiamini tena. Ndio hivyo. Kwa hiyo alikuwa hata mwenza wake akimwomba pesa kwa ajili ya mahitaji fulani, alikuwa anamzungusha na kiasi kwa na ndio maana hata kwenye mahusiano madumu. Kwanza nikasema hapo ni kuharibika au kusheki kwa saikolojia. Lakini akipata wanasaikolojia wazuri zaidi wa kumshauri atakuwa bora sana. Kwa sababu unajua sio wote vijana hizi zinaendana. Kwanza kumshauri kitu akachukulia poa.
Mtu bahili ni mtu aina gani?
Mtu bahili naweza nikazungumzia ni mtu yule asiyetoa kitu kwa wakati husika, hata kama anacho kwa wakati sahihi.
Sio nimeeleweka hapo? Ehe. Nilikuwa na maana mtu anaweza kuwa mfukoni ana 2,000, si ndio? Lakini 2,000 ile baadaye jioni na uhakika wa kupata labda 1,000, unaona? Lakini yuko lazi asinunue hata maji ili ile pesa awe nayo na baadaye aongezee ili afikie malengo yake ambayo ametarget. Ndio maana anajibana na anaonekana kwamba yeye ni bahili. Eh.
Kwa hiyo watu kama watu wa bahili hao unawapa ushauri gani wewe hapo?
Ah, watu wa bahili naweza nikazungumzia kwenye upande wa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza ningependa nigusie upande wa kimaisha. Alafu nafasi ya pili ningependa nigusie upande wa kimahusiano. Japo mahusiano nayo yanachukua nafasi kubwa kwenye maisha, si ndio? Kwa sisi vijana, mfano binafsi mimi ambaye sijaoa, si ndio, ambao na vijana wenzangu hapo kwenye mahusiano, si ndio? Ni aheri mtu unapoingia kwenye mahusiano, kwanza uwe na uwazi fulani wewe na mwenza wako, si ndio?
Kweli kabisa.
Ehe, ili anapokuambia bwana, mimi leo kitu hiki sina, kweli ya kuamini hauna. Lakini sasa unamwambia bwana, mimi sina hela, nipo ndani nimelala. Alafu mwenza wako anapita kwa bahati mbaya hata baa kwa nje anakukuta kwa kunywa bia au na kunywa hata soda, lazima akuchochee uaminifu juu yako. Si umeelewa hapo dada yangu? Lakini kimaisha wewe unaweza kuwa ni mume, si ndio? Umeoa, si ndio? Kumbuka pesa ya mwanamke hata kama na yeye anatafuta, ile pesa ni ya kwake, hata vitabu vya dini vimeandikwa. Unaona kwamba nyinyi mtazaa kwa uchungu, lakini wanaume watafuta nini? Kwa uchungu au kwa jasho, si ndio? Ehe, kwa hiyo sasa wewe unaweza kuwa unatafuta, lakini kile unachokipata Mwenyezi Mungu anakujalia na kile unachokiacha nyumbani vitu ambavyo haviendani. Unaona? Kwa hiyo lazima moja kwa moja utaathiri mahusiano yako ya ndoa na utaathiri familia ambayo unaitengeneza ndani ya ndoa. Kwa ndoa haiwezi ikaharibika. Kwa hiyo nachosisitiza hapo ni wazi na maslahi mapana ya ukuaji wa ndoa na maisha mengine yenye upendo ndani yake.
Sawa, nashukuru sana kaka, umenijibu vizuri mpaka nimekupenda bure.
Nami nimekupenda.
Asante sana kaka. Mambo vipi?
Fresh, habari za kwako?
Habari nzuri, sijui wewe. Sawa kaka, kwa majina naitwa Elena Steven, sijui wewe mwenzangu naitwa nani?
Kasi Bakari.
Ah, kaka Bulkas Bakari, ndio. Kaka, swali letu linaulizaje? Ubahili unasababisha kuzorota kwa mahusiano au
Ndiyo, bahili huzorota kutokea kwa mahusiano.
yaani, kwa nini sasa mahusiano mpaka yanazorota?
Bahili kwanza ni kitu kibaya katika maisha. Unapokuwa bahili, hata familia yako time nyingine unakuwa unaiendesha katika hali iliyokuwa si hali ambayo kuwa si ya tufahamu, kwa sababu naweza kuchukua mfano bahili kutokana na masuala ya pesa. Pesa ile inatakiwa umpe labda familia yako au mke wako, lakini hatima yake pesa unayo umeiweka kwenye mfuko kwa kutegemea mambo ambayo kuwa sio. Kwa mfano, unaweza ikawa nyumbani inatumika shilingi 10,000, lakini ukachukua shilingi 5,000 ukampa mke wako, hali ya kuwa haitoshelezi. Tayari baada ya hapo haitoshelezi, ina maana ukishakuwa haitoshelezi hela wenyewe, mwisho wake inakuwa ni ubahili ambao kuwa kupelekea kupotea kwa mapenzi ambayo kuwa zaidi mnayazungumzia.
Huyu ndio Simba au?
Ah, sawa. Kwa hiyo wewe ushakutana na watu bahili
Mabahili wako wengi nishakutana nao.
kama nani ushakutana naye?
Tangu mmoja yupo hapa anaitwa Sultani. Huyo nimeshakutana naye, ni bahili, hata shilingi 100 kwake yeye ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, tuondosheni masuala ya kiubahili bahili, tuondoshe, kwa sababu ndio napoteza kwa mapenzi, mahusiano yote. Leo mimi siwezi kuwa labda na mchumba wangu labda nje ya ndoa, lakini hatima yake anahitaji matumizi fulani, lakini leo anakuja naambia bana, nahitaji shilingi 5,000, kesho nahitaji shilingi 5,000 ile ile moja, kesho kutwa nahitaji 5,000. Hatima yake nafika siku 5 au siku 6, anakwambia hayo hayo. Hatima yake mapenzi yanapotea moja kwa moja, moja kwa moja.
Na kwa hiyo wewe ushakuwaga na mpenzi alikuwa naye hivyo hivyo bahili au?
Upenzi kwa mwanamke sana sana sisi ndo watoaji, tofauti mwanamke yeye anakuwa yeye ni mpokeaji. Kwa hiyo bado sijapata mwanamke ambaye kuwa au sijawahi kuwa na mahusiano na mwanamke sana sana wa nje, bado kupata vile changamoto bado haijatokea.
Sawa kaka, watu kama hawa bahili unawapa ushauri gani?
Watu baili, ushauri wangu ambao kuwa nawapa basi waondoshe masuala ya ubahili, kwa sababu ubahili huchukulia au hupoteza mahusiano zaidi. Kwa hiyo wajitahidi, kama ipo au kama kipo kile ambacho kwa unakihitaji, basi moja kwa moja waondoshe hayo masuala ya kubahili kwa wao.
Sawa, hapa mtamsikia kaka yetu huyu. Kaka, asante sana, tunashukuru kwa majibu yako, umetupa majibu mazuri sana. Asante kaka, kwa heri.
Asante sana, karibu tena.
Kaka, asante.